Tangu uhuru, serikali ya awamu ya kwanza ilipoingia madarakani, kero yetu wana Mufindi katika sekta mbalimbali, misitu, viwanda na kila eneo ni barabara. Rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuapishwa hapo mwezi wa 3 tarehe 19, kwa mara ya kwanza tumepokea commitment letter, barua ya serikali ya kujifunga kusema sasa tunafanya. Na hii ni maelekezo yako ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunayo barua mkononi kwamba ujenzi wa barabara ya Nyororo mpaka Mtwango kilomita 40.4 na Mafinga Mgololo kilomita 77.6 itaanza kujengwa. Kwa kweli tunaomba utupelekee salamu kwa mama yetu. Mfupa uliowashinda wote huko mama ameanza kuutafuna. Na tunapozungumza 25, mwambie Mufindi hili likikamilika, hata kampeni sipigi, lenyewe linajisemea. Chaguzi iliyopita ilikuwa asilimia 96, uchaguzi ujao ilikuwa ni asilimia 100. Kwa niaba ya wananchi na hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnapozungumza ajenda ya viwanda kwenye nchi yetu kama injini ya kusukuma nchi, hapa ndio kwenye viwanda. Lakini tunapojadili kongamano la misitu, tujikumbushe ndani ya miaka 5 katika viwanda 27, viwanda 24 vilifungwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, this is a very serious. Kwa hiyo tunapohamasisha viwanda maeneo mengine, tutafute sababu ni kwa nini viwanda 24 vya mbao vilifungwa. Changamoto nimezungumza moja hapo hapa, bei za magogo kwenye mashamba ya serikali, mtitiri wa kodi zaidi ya 13 kwenye sekta ya mbao, mamlaka zetu za mapato TRA, lazima tusaidie nchi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnapozungumza ajenda ya viwanda, hapa ndiyo kwenyewe tulishaanza, tusaidieni tu drive uchumi wa nchi, tuitoe nchi yetu kwa nchi 141 kati ya nchi 171, turudi mpaka mwanzoni huku. Na kwa sababu mama yetu ameshafungua milango hapa, mabilionea utawatengeneza Mheshimiwa Waziri Mkuu.